Ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ni kuzuia wanadamu kuacha kudanganywa na adui tena, ili wasiweze kudanganywa, kwa sababu yeye anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa sababu kama yeye ni kweli, ina maana ile kweli ndio ambayo inatusaidia tusiweze kudanganywa tena na adui. Kweli isipokuwa ndani ya moyo wako, utajikuta unadanganywa. Adamu alidanganywa kupitia mke wake, kwa sababu kweli haikuwa ndani yake. Ile kweli haikuwa ndani yake. Yesu Kristo anapoingia ndani yako ni kizuizi tosha ambacho kitakusaidia usiweze kujikuta unadanganywa na adui, usijikute unadanganywa na Ibilisi. Kwa alikuja ili tusiendelee kupotea. Na Yohana sura 3 mstari wa 16 anasema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kusudi kila amwaminie asipotee. Kwa Mungu hapendezwi kabisa na kuona tunapotea. Ukiwa hauna ile kweli ya Mungu, hata biashara yako unaweza ukashangaa inaanza kupotea. Mambo ambayo ni mazuri ambayo ulikuwa unaona umeyatengeneza, shetani huwa ukizubaa tu tayari anakwenda kuvuruga. Lakini ukiwa na Yesu anahakikisha haupotei, hata unywele wako mmoja hauwezi kupotea. Hawezi akakubali adui akuvuruge. Unaweza ukaona kwamba Adamu alivurugwa hadi na mke wake, lakini nyakati hizi ukiwa na Yesu, awe ni mwanamke, mwanaume hawezi kukupoteza. Awe ni mwanaume, mwanamke hawezi kukupoteza. Kama umemwamini Yesu Kristo kweli kweli, atakulinda, atakuhifadhi, atahakikisha haupotei, hauingii kwenye uangamivu wa aina yoyote. Huo ndio mpango wake. Ukisoma kitabu cha Yohana vile vile sura ya 10 mstari wa 10 anasema kwamba mwivi kazi yake ni kuja kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndio kazi yake. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima ambao anaongelea Yesu ni uzima ambao katika maisha yajayo, lakini ni uzima vile vile katika uso wa dunia tunapokuwa mahali hapa. Uzima katika biashara yako, uzima katika kazi yako, uzima kwa watoto wako, uzima katika kila unalolifanya. Kwa hiyo ajenda kubwa ya Mungu ni kwamba tusiweze kupotea. Unaweza ukamwona hata Zakayo wakati Yesu akiwa anaingia mjini. Wakati anaingia mjini, wakati ule anaingia Zakayo akasema huyu mtu ni wa namna gani? Aliposikia tu Yesu anaelekea upande huo, ikabidi apande juu ya mkuyu, apande juu ya mti kwa sababu ya ufupi wake, ili aweze kumshuhudia kwamba anaonekana ni wa namna gani, sura yake ikoje, mbona watu wanamfuata sana, mbona watu wanamkubali. Zakayo, kumbuka, tayari alikuwa ni mtoza ushuru ambaye anatumia njia za ujanja ujanja. Alikuwa anaibia watu, alikuwa anawatisha watu, wanampatia mali zao. Na Yesu kwa sababu alipomwona akasema, Zakayo, teremka, leo hii nakwenda kutumia muda wangu nyumbani kwako, nakwenda nyumbani kwako, tutashinda wote pale pale. Akashuka Zakayo, wakaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Na alipofika Zakayo, cha kwanza akasema, Bwana, mali ambazo nilidhulumu, akasema ninarudisha, nakwenda kurudisha. Akasema zote, akasema mali zangu kwanza nagawa, naenda na kunaenda natawagawia maskini, lakini vile vile kila niliyemfanyia hila kwa namna yote, anasema nitamrudishia mara 4. Yesu akasema wokovu umeingia ndani ya nyumba. Ina maana Zakayo akawa ametolewa katika kupotea, akawa ameepushwa na kupotea. Mambo gani ambayo wewe unayafanya na hauyapendi, lakini unajikuta tu unapata msukumo wa kuyafanya? Unajikuta upendi ulevi, lakini ghafla unajikuta umo tu kwenye ulevi. Unajaribu kujizuia kabisa na unaotangazia watu kwamba nimeacha kunywa, nimeacha, lakini ghafla unajikuta bado unaingia kwenye ulevi. Unasema ninaacha sasa hivi masuala ya uzinzi, naacha masuala ya kutembea na wake za watu au waume za watu, lakini unajikuta tu yale ile roho ilishakukamata, ilishakutawala. Ina maana tayari umekwisha ibiwa. Umekwisha ibiwa furaha yako, umekwisha ibiwa hata maamuzi ambayo unaweza kuyafanya mwenyewe. Sasa Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kukurejesha, yupo kwa ajili ya kukutoa katika mateso, yupo tayari kwa ajili ya kukuondoa katika kila uharibifu wa shetani. Wako wengi ambao walikuwa kwenye mateso, wapo wengi ambao walikuwa wameibiwa, wengine wameibiwa katika familia zao, hawezi kurudi hata nyumbani. Akipata fedha zote zinaishia mitaani, yaani mpaka hela imeisha ndio anarudi nyumbani.
Akiwa hana pesa anakuwa ni mtu mzuri sana nyumbani, lakini akiwa na fedha anakuwa mtu mwingine kabisa, anakuwa sio mtu mzuri. Harejei nyumbani, anazunguka mpaka zikiisha mikononi ndipo anaporejea. Sasa Mungu yupo kwa ajili ya kukurejesha. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kukutoa mahali huko uliko. Mahakama ambazo zinahukumu watu na watu wanakwenda magereza, ni kwamba magereza haiwezi kuondoa dhambi yako. Magereza haiwezi kukusafisha uwe mtu safi. Inaweza tu ikakufanya wewe uanze kuishi kwa hofu, uanze kuishi kwa kuogopa. Lakini kuna wakati wengine hadi wanazoea magereza. Tumeshuhudia watu wamefungwa magereza, wakirudi wanafanya tukio lile lile, wanasema bora warudi kule, wamekwisha pazoea, pamekuwa kama nyumbani kwao. Ni kwamba magereza haiwezi kukusafisha, magereza haiwezi kuondoa dhambi yako, magereza haiwezi kukuungamanisha na Mungu. Hao watu ambao wanajaribu kutumia kwamba mtu amekamatwa ni mwizi, alafu wanamuua. Huwezi ukaua dhambi kwa kuua. Ndio maana watu wanaendelea kuuawa, lakini ile ni roho ambayo imerushwa kwa watu mbalimbali na inaendelea kujizalisha kama jinsi ambavyo tunazaana. Kwa unaweza ukawa unaua huyu, lakini bado anaendelea. Mwingine unasikia huko ameiba, anauliwa mmoja hapa, bado mwingine kule tena anaiba. Ndio maana unaona watu wengi wameshauliwa, wameuawa, wamechomwa kwa moto, wamefungwa kwenye magereza vifungo vikubwa. Wengine wamekamatwa kwa ajili ya ubakaji tu, wamehukumiwa miaka 30, lakini matendo yale bado yanaendelea. Kwa nini? Kwa nini watu hawaogopi hata hizo adhabu? Ndio maana Yesu yupo kwa ajili ya kuwatoa watu katika vifungo hivyo, maana hivyo ni vifungo. Huko ni kuibiwa na shetani, huko ni kuibiwa na Ibilisi. Yupo Yesu kwa ajili ya kukutoa huko. Yupo Yesu kwa ajili ya kukutoa katika mateso hayo. Yupo kwa ajili ya kuingiza tabia nyingine ndani yako, kuingiza fikra mpya katika ufahamu wako, na ghafla watu watakuona unabadilika. Sasa mtu unajikuta bado mtu anashikilia dini ambayo ameikuta wazazi wake wanaabudu na haijaweza kumsaidia kimahususi kumtoa katika vifungo hivyo, lakini yumo tu. Pamoja na kuwa yumo, unakuta ni mzinzi, ni mlevi, anatembea na wake za watu, na watu hawaogopi wala hata kusema kwamba wamsaidie aachane na hizo tabia. Hapana, wanaona anafanya vizuri tu. Lakini siku anaposema tu anaokoka, shetani anawakamata wale ndugu zake waanze kumrejesha kule alikotokea. Wanaanza kumwambia tutakutenga, tutafanya hivi na hivi. Lakini mtu unakuta kwamba kutembea na mke wa mtu sio shida, hawawezi kumtenga. Lakini kuokoka wanasema watamtenga. Ina maana shetani anawatumia wale watu kwa ajili ya kukurejesha nyuma, lakini Yesu yupo kwa ajili ya kurejesha kila kilicho chema ambacho ulipozaliwa haukuwa mwizi, ulipozaliwa haukuwa mlevi, ulipozaliwa haukuwa mzinzi, ulikuwa mtoto mzuri. Wazazi walikuwa wanatarajia, wanakushika, wanafurahia na wanatangaza hata mbele za watu kwamba nina mtoto mzuri, nimepata mtoto wa kike, nimepata mtoto wa kiume. Lakini baada ya kubadilika, unakuta mzazi anafikia mahali mpaka anajuta kwa nini alimzaa mtoto huyo. Wewe mzazi ambao unapitia shida kama hizo za watoto wako, naomba Mungu akuonekanie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba Mungu aonekane hata kwako wewe ambaye umetoka katika shida hizo, akurejeshe katika uwepo wake, akurejeshe katika uangalizi wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamwomba Yesu Kristo akusimamie na kuongoze uende mahali sahihi ambapo Yesu anahubiriwa na kuishi kile ambacho kinachohubiriwa katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa hujaokoka, tafuta mahali ambapo wokovu unahubiriwa, anza kuingia mahali pale, anza kujifunza kile kinachohubiriwa mahali pale, na utauona uwepo wa Mungu kwa namna ya ajabu sana. Namwomba Mungu aingilie kati katika maisha yako, aingilie kati katika changamoto zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.